الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أتم سبحانه وتعالى لنا الدين وجعل أمتنا أمة الإسلام خير أمة، فله الحمد تبارك وتعالى أولا وآخرا، وله الشكر ظاهرا وباطنا على نعمه الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اهدنا إليك صراطا مستقيما. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أما بعد، أيها الأحبة، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuanza kukutana kwa ajili ya kukuzana imani zetu na kwa ajili ya kukumbushana anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ningependa kikao kama hiki kuwa ni kikao ambacho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutatoka tukiwa tumefaidika, tutatoka tukiwa tumekuza imani zetu, tutatoka kwenye vikao kama hivi tukiwa malengo yetu makubwa ni kutaka kuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni vikao vya khair, vikao ambavyo vina baraka ndani yake, vikao ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavipenda. Fa'an Muawiya ibn Sufyan radiyallahu anhu qala أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة فقال ما أجلسكم. Muawiya radhiyallahu anhu anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliingia kwa msikiti akawaona masahaba wamekaa wamekusanyika kwenye msikiti, akawauliza ma ajlasakum, ni kitu gani kimewafanya mumeweza kukusanyika pamoja, mumeweza kukaa kwenye msikiti? Ni sababu gani? Ni jambo gani mwatarajia kwenye kikao chenu kama hiki? Wakamwambia jalasna nadhkuru Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam. Allahu akbar. Yaliyowakalisha hawa masahaba haiko mbali au ni mfano wa sababu iliyotukalisha sisi hapa. Wanaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini mmekusanyika? Ni kama anatuuliza kwa nini mmekusanyika kwenye holi kama hii? Wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, jalasna nadhkuru Allah, sababu ya sisi kukaa hapa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya sisi kukaa hapa ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya sisi kukaa hapa ni kuregesha shukurani na kutaarraf na kuzingatia ile neema ya dini ya Uislamu ambayo tuko ndani yake. Kwenye kikao kama hiki kumepatikana kusoma kwa Qur'an, kunapatikana kutukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala, Sababu iliyofanya masahaba wakusanyike na sababu ya sisi kukusanyika haina tofauti. Lakini tusikizeni natija ya watu ambao wanajipamba na hii sifa. Hawakukaa kwa ajili ya siasa, hawakukaa kwa ajili ya biashara. Kitu gani kimewafanya wakae kwenye msikiti? Wanamwambia, ya Rasulullah, jalasna nadhkuru Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia, Allahi ma ajlasakum illa dhak, wallahi hakuna sababu nyingine yoyote imewafanya nyinyi mkusanyike hapa isipokuwa hiyo ya kumtaja Allah na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kutaarraf juu ya khairi ya hii dini ambayo mko ndani yake. Allahi ma ajlasakum illa dhak, wallahi hakuna sababu nyingine. Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi ma ajlasana illa dhak. Ya Rasulullah, tunakuapia hakuna sababu nyingine yoyote imetufanya sisi tukaacha shughuli zetu zote. Tulikuwa tuna uwezo labda tukae na simu zetu na shughuli zingine, lakini mumeacha yote haya kwa ajili ya kuja kwenye kikao kama hiki. Wallahi ma ajlasana illa dhak. Ya Rasulullah, sababu iliyotufanya sisi tukae sio nyingine ila ni ile ile tumekutajia. Tumekaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, ama inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, masahaba zangu sijawaapisha ati mimi na watuhumu mnaweza kunidanganya, lakini atani Jibrilu, amenijia Jibril na akaniambia anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubahi bikumul malaika. Allahu akbar. Faida hii moja peke yake yatosha kuwa ni dars kwenye kikao hiki. Walio na sifa ya kukaa vikao kama hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupatia bishara anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yubahi bikumul malaika. Nini maana yubahi bikumul malaika? Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwajifakhiri mbele ya malaika akiwaambia, angalieni waja wangu niliowaumba, wamekaa kwa ajili yangu, wananitaja mimi, wanakumbushana njia ninayoipenda mimi. Anajifakhirisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya wewe kuacha mambo yote kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fakhri iliyoje! Ni Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua kuwa kwenye kikao kama hiki. Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhirisha na wewe, ewe ndugu yangu ambaye uko kwenye kikao kama hiki, mbele ya malaika anawaambia, angalieni waja wangu wamekusanyika kwa ajili yangu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhirisha mbele ya malaika kwa ajili yako, anakutukuza Allah subhanahu wa ta'ala, anakuinua manzila hii, inapaswa imfanye mu'min akiwa kwenye vikao kama hivi, masikizi yake yawe yanasikiza zaidi, utulivu wake uwe ni utulivu wa zaidi. Hapa ni masala ya Allah kukusifu mbele ya malaika. Lazima uonyeshe sifa ya kwamba kweli unastahiki kutajwa mbele ya malaika. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kukaa kwenye vikao kama hivi, ameweka malaika special, hawana kazi nyingine, kazi yao ni kuzunguka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, wanatafuta watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya sababu kama hizi. Inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikr fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah subhanahu wa ta'ala tanadaw halummu ila hajatikum. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka malaika khas kutafuta vikao ambavyo uko ndani yake. Yatufuna fi turuq, wanazunguka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, wanatafuta nini? Yaltamisuna ahla dhikr, wanatafuta watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya dhikr, kwa ajili ya mawaidha, kwa ajili ya kukuzana imani zao. Fa idha wajadu qauman, wakipata watu wamekusanyika kwa ajili ya hii sababu, tanadau, malaika wanaitana. Walioona kikao hiko wanawaita wale wako mbali, halummu ila hajatikum. Hii si kikao ya kawaida ya uhibba, ni kikao ambacho Mwenyezi Mungu amekichagua, ni kikao si yoyote anaweza kuhudhuria. Allah amekuchagua kuwa leo baada salati al-maghrib utakaa kwenye vikao kama hivi vya khairi. Wakiona malaika vikao hivi wanasema tanadau, wanaitana, halummu ila hajatikum, njooni, nimeona mahali watu wamekaa Umma University kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, halummu, njooni. Bimaana kwenye kikao hiki cha leo tuko na wageni ambao ni malaika. Angalia utulivu wa nafsi namna ilivyo hapa ndani. Toka hapa nenda kwa barabara, angalie fujo iliyoko huko. Karibu na hii sehemu kuna baa nyingi. Angalia dhiki na fujo na mambo ambayo nafsi inaitia dhiki utazipata huko. Lakini hapa hakuna jambo hilo. Kwa sababu gani? Malaika wako na sisi. Malaika wanafungua mbawa zao na kufinika vikao kama hivi. Kisha malaika wakisharudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuhudhuria vikao kama hivi, Mwenyezi Mungu anawauliza, vipi mmewaacha waja wangu? Hadithi mrefu, lakini mwisho wa hadithi Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwaambia malaika, fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Wenye kukaa kwenye majalis kama hizi, Mwenyezi Mungu anakuambia na akiwaambia malaika, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, nashuhudia mbele ya malaika, Mwenyezi Mungu anasema kwamba nimewasamehe madhambi yao waja wangu ambao wamejilazimisha na vikao kama hivi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi zetu nyingi tunazozijua na tusizozijua, kwa vikao kama hivi iwe ni sababu ya sisi kusamehewa dhambi zetu. Mbele ya hii hadithi kuna jambo la ajabu sana wallahi. Mwenyezi Mungu baada ya kusema ushhidukum anni qad ghafartu lahum, malaika wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kikao kama hicho kuna mtu ambaye ama kuna watu ambao wamekuja, jaa lihaja, hakuja kwa ajili ya muhadhara, hakuja kwa ajili ya kutaka kufaidika, labda kuna rafiki yake na wanafaa kuwa na meeting baada ya muhadhara, ndio ilimfanya akae, ama hana option nyingine. Hata wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, kwa wale ambao sinia yao kuwa kwenye hivi vikao, Mwenyezi Mungu bado anakupenda, bado anakufinika katika asbabu ya kusamehewa madhambi yako, kama yule ambaye ametia nia ya kikao. Anasema humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, anawaambia malaika, hata yule ambaye hana haja, madamu amekaa na watu wa khairi, la yashqa, hatatoka patupu, moyo wake utalainika, atasamehewa dhambi zake na nitampatia radhi zangu. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao kama hiki ni kikao ambacho sababu ya sisi kukusanyika inapatikana, kukumbushwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona inwan ya muhadhara ya siku ya leo ni hayatul barzakh, maisha ya barzakh. Ni nini maana albarzakh? Ni mzuri mtu kabla hajaonyeshwa umuhimu wa kitu na kupewa muhadhara kuhusu hilo jambo, ni vizuri ajue maana ya inwan na title, ndiyo imfanye katika ile title inayozungumzwa na ile maudhu aweze kuipatia himma zaidi, iweze kukita zaidi ndani ya moyo wake, iwapo atatanguliziwa maana ya title na jambo linalozungumziwa. Ni nini maana ya albarzakh? Asema Ibn Uthaymeen rahimahullah, hiya alhayatu allati takunu baina mauti alinsani wa qiyam as-saa. Hayatu albarzakh maana yake ni yale maisha ambayo yanakuwa baina ya mwanadamu kuondoka kwenye hii dunia na kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mujarrad kufikiwa na maut, kufikiwa na lahdha yako na wakati wako wa mwisho kwenye hii dunia mpaka kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo inaitwa hayatul barzakh. Baina ya kufa mpaka kusimamishwa mbele ya Allah na kufufuliwa, hii katikati maisha yote haya yanayopitia mwanadamu ndiyo inaitwa hayatul barzakh. Wametofautiana wanavyoni katika maana ya hayatul barzakh. Wengine wakasema hayatul barzakh ni maisha ya ndani ya kaburi, maisha ya ndani ya kaburi. Lakini wakavunja hoja baadhi ulama wakisema mtu anaweza kufa kwenye bahari na akaliwa na walio kwenye bahari na asiingizwe kwenye kaburi, vipi itakuwa hayatul barzakh kwake yeye? Wengine akasema anaweza liwa mtu na simba na mwili wake wote ukaliwa, vipi ata experience maisha ya barzakh ikiwa maisha ya barzakh ni maisha ya ndani ya kaburi? Famaana ya Ibn Uthaymeen ya hayatul barzakh laalla ikawa ni karibu na sawa nayo ni kufariki kwa mwanadamu au kuondoka mwanadamu kwenye hii dunia mpaka kufufuliwa kwake, yale maisha namna yatakavyokuwa, imma ni ndani ya kaburi au namna yoyote aliyokufa, huo muda anayokuwa ndani ndiyo hayatul barzakh. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kututakia khairi na kutaka kutupatia maisha ya mwanadamu kwa ukamili namna inavyokuwa, kutoka kuzaliwa kwake mpaka kuzikwa kwake mpaka kufufuliwa kwake mpaka kwenye hisab, imma ila aljanna ama ila an-nar. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametufafanulia, na hii ni kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni fadla ya dini yetu ya Uislamu, dini ambayo imejengewa na elimu. Katika dini yetu hakuna jambo limeachwa, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuja kuifafanua zaidi. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema. Inagawanyika maisha ya mwanadamu katika stage tatu. Maisha ya mwanadamu inagawanyika katika stage tatu: hayatu dunya wa hayatu albarzakh wa al-akhirah. Hii ndio stage tatu za mwanadamu katika maisha yake yote. Sahihi tuko katika maisha ya dunia. Tuko kwenye maisha ya dunia. Kuna maisha ya barzakh inatusubiri. Maisha haya hapana budi illa kila mmoja wetu atayapitia. Hayatul barzakh ni maisha ambayo inaingia katika ghaibiyat, katika mambo ambayo ni ya ghaib, hatuwezi kuyaona tukiwa hai, hatuwezi kuyahisi. Na mwanadamu katika ada yake, jambo ambalo haoni na haisi, haezi kugusa, ni rahisi kulikataa. Asiyoyaona mwanadamu na kuyahisi na kutanguliza akili yake, ni rahisi sana mwanadamu kuikataa. Lakini madamu imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na madamu imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya maisha ya barzakh tunaamini imani ya yaqini na isiyokuwa shaka. Kwenye hadith ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, bainama rajulun yasuqu baqaratan, baina ya mtu anaendesha ng'ombe wake, akampanda yule ng'ombe kama farasi au punda. Na hiyo sio kazi ya punda, ya ng'ombe. Yule ng'ombe akageuka, iltafatat ilayhi albaqara, akageuka ng'ombe, faqalat inni lam ukhlaq lihadha. Ng'ombe aligeuka kumwangalia yule aliyempanda na kumwambia inni lam ukhlaq lihadha, sikuumbwa kwa ajili ya hii sababu. Nani amezungumza? Ng'ombe. Inawezekana kweli? Inawezekana? Naam. Haiwezekani, sawa? Haiwezekani. Ng'ombe anageuka anazungumza. Amesema nini? Inni lam ukhlaq lihadha, mimi sikuumbwa kwa ajili ya hii. Wakasikia watu ng'ombe akisema inni lam ukhlaq lihadha wakiwa karibu, wakasema abaqaratun takallam, ng'ombe amezungumza kweli? Ng'ombe anaweza kuzungumza? Naam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa inni uminu bihi, mimi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, uminu bihi, nimeamini jambo hilo. Ana wa Abu Bakar wa Umar, mimi nimeamini hilo limetokea, na Abu Bakar anaamini hivyo hivyo, na Umar anaamini hivyo hivyo. Bimaana ni jambo huenda lisiingie kwa akili ya wanadamu wa kawaida. Mtume anatoa shaka yote akisema mimi nimeamini, na si mimi peke yangu, Abu Bakar na Umar vile vile wameamini. Hayatul barzakh, yanayotokea baada mwanadamu roho yake kuchukuliwa, Ni wengi wanaokana jambo hili, wanaokataa jambo hili, lakini madamu imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na madamu imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunasema tunaamini imani ya yaqini ambayo haina shaka ndani yake. Tutaingia kwenye unwan ya kikao cha leo tukitanguliza na umuhimu wa kuamini al-ghaib. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waumini ambao wamejipamba na sifa ya kuamini ghaibiyat, mambo ambayo hawayaoni, mambo ambayo madamu imethubutu kwenye sheria wakawa na imani ya hali ya juu juu ya hilo jambo. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu akisema, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alquran huda lilmuttaqin. Almuttaquna wako na sifa gani? Yu'minuna bilghaib, wanaamini jambo la ghaib. Qala Abu al-Aliya, anasema Abu al-Aliya fi qawlihi ta'ala yu'minuna bilghaibi ay yu'minuna billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa jannatihi wa narihi wa liqaihi wa yu'minuna bil hayati ba'da al mauti wal ba'th fahadha ghaibun kulluhu. Anasema Abu al-Aliya, maana ya yu'minuna bil ghaibi ni wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamini kutowepo, kutopatikana Allah au kutowepo Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamini kuwepo kwa Allah. Nataka munisikize kwa makini. Wanaamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanaamini haijawahi kutokea kutokuwepo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inshallah nimeeleweka. Wanaamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanaamini kutopatikana, kutowepo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ndiyo akaja. Hawa wenye hii sifa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawasifu, anasema yu'minuna billahi wa malaikatihi, na wanaamini malaika, wa rusulihi, wanaamini mitume wote, wal yaumil akhiri, wanaamini qiyama, wa jannatihi, wanaamini kuna janna, wa narihi, na kuna moto, wa liqaihi, na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa yu'minuna bil hayati ba'da al maut. Walio na sifa ya kuamini ghaib wanaamini kwamba kuna maisha baada ya mwanadamu kufariki. Kisha anasema fahadha ghaibun kulluhu, haya yote billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa liqaihi, yote ikiwa utaamini utaingia katika wale ambao yu'minuna bilghaib. Asema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ma amana ahadun qattun imanan afdala min imanin bighaib. Ibn Mas'ud anasema hajaamini mwanadamu imani ya kikweli ndani ya moyo wake kubwa kama kuamini alghaib, mambo ambayo macho yake hayaoni, mambo ambayo masikio yake labda inaweza isikubali, mambo ambayo akili yake labda inaweza isiruhusu jambo hilo kuielewa, lakini madamu yametoka kwenye sharia wakawa wanayaamini. Anasema Ibn Mas'ud, ma amana ahadun qattun imanan afdala min imanin bighaib, hakuna imani kubwa ewe Muislamu utaikitisha ndani ya moyo wako kama kuamini alghaib, mambo ambayo hayapo mbele ya macho yako. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. حديث يا براء، حديث الطويل inayojulikana. Ikiwa attention zetu kutoka mwanzo wa kikao haijapatikana, Naomba ipatikane kwenye sehemu hii ya hadith. Hadithu al-Barra. Anasema Al-Barra ibn Azib, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumetoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar, kwenda kwa ajili ya kumzika mmoja katika Ansar. Asema Barra, fantahaina ila al-qabr, tukafika makaburini, tukafika maziarani. Asema walamma yulhad, lahad haikuwa tayari. Nini maana lahad? Allahdu ni ile sehemu ndogo maiti anayowekwa, sehemu ndogo inachimbwa anawekwa maiti, yusamma allahad. Anasema Al-Barra ibn Azib, tumefika makaburini na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini al-lahad haikuwa tayari. Jambo gani imetokea? Anasema fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kaburi haiko tayari. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akakaa Mtume sallallahu alayhi wasallam chini. Asema Barra, wajalasna hawlahu, baada ya Mtume kukaa na sisi tukafanya nini? Jalasna hawla, tukakaa tukimzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema kaannama ala ruusina at-tayr. Ile kikao baada ya Mtume kukaa na wao wakaja wakamzunguka, kikao kilikuwa namna hii. Anasema kaanna ala ruusina at-tayr, kwenye kile kikao tumekaa kama vile mmoja amewekewa njiwa kwenye kichwa yake, na yule njiwa hafai kufanya nini? Hafai kuruka. Bimaana walikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kikao cha adabu, kikao cha kujua kwamba hapa tutapata ilmu, hapa tutakuza imani, hapa tutaijua dini yetu, hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaijua aqida iliyo safi. Wamekaa na adabu. Fakaannama ala ruusina at-tayr, tumekaa kama vile mtu amewekewa njiwa kwenye kichwa chake. Kisha anasema wa fi yadihi, kwenye mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallama udun yankutu bihi fil ard. Mtume akiwa amekaa kwenye mkono wake amebeba fimbo. Udun ay al-asa yankutu bihi fil ard, anaipiga piga ile fimbo chini, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jambo linamshughulisha akili yake, ako na hamu juu ya jambo, anapiga chini hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yankutu bihi fil ard, piga chini. Kisha farafa'a ra'sahu, akainua Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa chake juu, kisha akasema ista'idhu billahi min adhabil qabr. Anawaambia masahaba zake baada ya kuinua kichwa, ista'idhu billahi min adhabil qabr, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awasaidie juu ya hii wakati ambayo inamsubiri kila mwanadamu, namna utakavyokuwa, hakuna njia ya kuepuka huo wakati. Uwe ni fakir, uwe ni tajiri, uwe ni mweupe, sio mweupe, uwe ni mrefu, uwe ni mfupi, uwe ni mzuri na uwe tofauti na hivyo. Huu wakati hakuna atakayesalimika nao. Anainua kichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaacha message mzito kwa umma wake, ista'idhu billahi min adhabil qabr, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa huu wakati ambao hapana njia yoyote ila kila mmoja wetu Ataipitia. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda almu'min, hakika ya mu'min, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, ikifika wakati wake wa kutoka kwenye hii dunia, wa iqbalin ila al-akhirah, akielekea akhirah. Mu'min safari yake ndiyo hii, safari yako ndiyo hii. Kila mu'min, hii ndio safari inakusubiri. Ni safari gani? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nazala ilayhi malaikatun minas samaa. Almu'min wakati wake wa mwisho ikifika, anashukiwa na malaika bidhul wujuh. Malaika ako na hii sifa, bidhul wujuh, mwenye uso mweupe. Kaanna wujuhahum shams, kama vile huyo malaika na wale wanaokuja nao, kaanna wujuhahum shams, kama vile kwenye uso wao inatoa shams, jua, kama vile jua vile linavyong'aa ndiyo malaika wanavyokuwa wakiwa wanakujia. Maahum, hawa malaika hawaji mikono mitupu kwa mu'min. Maahum kafanun min akfani aljanna, wanakuja hawa malaika wakiwa wamebeba kafan, ikiwa imetoka wapi? Imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa imetoka janna. Wa hanutun min hanutil janna, na wanakuja na mchanganyiko wa manukato yenye harufu nzuri wakiwa na kafani yako. Hatta yajlisu minhu madda albasar, hawa malaika wamebeba kafani yako, ewe Abdullah, ewe ndugu yangu Umar, ewe ndugu yangu Ali, ewe ndugu yangu Muhammad, ewe dadangu Aisha. Wanakuja malaika bidhul wujuh, wakiwa na uso wa kung'ara, wamebeba kafani yako, ewe binadamu dhaifu. Wamekubebea manukato mazuri sana yenye harufu ya manukato mazuri yote yaliyokusanywa pamoja. Kisha wanakuja hao malaika, hatta yajlisu minhu madda albasar, wanakuja kwako sasa, zile wakati za mwisho, zile seconds za mwisho kwenye dunia inaelekea kuisha. Hatta yajlisu minhu madda albasar, wanakuja karibu yako, wanakaa sehemu ambayo ukiangalia kwa macho yako yale ile mahali mwisho wa macho inaona, madda albasar, mwisho mahali macho yako inaona, ndiyo malaika wanakaa kwenye wakati wa mwisho kwenye hii dunia. Yajiu malakul maut, kisha malakul maut anakuja. Wale wamekaa mbele yako kwako mu'min, anakuja malaika mwingine malakul maut wa kuchukua roho yako. Yajlisu inda ra'sihi, huyu malak wa kuchukua roho anakuja anakaa juu ya kichwa chako. Anafanya nini huyu malaika? Fayaqul, kisha anasema huyu malaika, na hizi labda nitasema ni sekunde tatu za mwisho ya wewe kuwa kwenye hii dunia. Angalia malaika anakuambia nini? Ayatuha nafsu tayyiba, Ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi iliyo nzuri, ewe nafsi ambaye ulikuwa ni mu'min kikweli, ukhruji, toka. Inaambia roho toka kwenye kiwiliwili cha huyu mu'min, ukhruji, toka, ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, toka kwenye kiwiliwili cha huyu mu'min, ikiwa roho hii imeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kujazwa msamaha wake. Qala fatakhruju, itatoka ile roho ya mu'min, fatasilu, itatoka ile roho ya mu'min, tasilu kama tasilu alqatira, au kama vile kitone cha maji inavyoweza kutoka kwenye chombo ambacho kina sehemu ya maji kutoka. Chombo kubwa, kuna kama mfereji hivi, unaona vile mfereji inatoka kitone baada ya kitone ya maji, ndivyo roho ya mu'min inatoka. Irudi nyuma kidogo, umejiwa na malaika, wakati wako wa mwisho wa kuondoka kwenye hii dunia imekaribia. Malaika wanakuja na kafani yako ikiwa na harufu nzuri. Baadhi ya malaika wanakuwa mbele ya macho yako, unawaona, na moja katika malaika kuchukua roho anakuja mbele ya macho yako akiamrisha roho itoke, akisema ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi ambayo ulikuwa mzuri, ukhruji, toka kwa usahali, kama vile maji inavyoweza kutoka kwenye sehemu iliyowekwa maji kutiririka kwa polepole, kwa usahali. Hivi ndivyo nafsi ya mu'min na roho ya mu'min inavyotoka. Fa idha akhadhaha, roho imechukuliwa, roho imetoka. Fa idha akhadhaha, ikishachukuliwa roho yako, lam yad'uha, malaika hao waliokuja kuichukua roho yako ewe mu'min, lam yad'uha, hawataiacha roho nzuri kama hiyo. Ukhruji ayatuha an-nafsu at-tayyiba, hii roho nzuri, lam yad'uha, hawataiacha malaika, fi yadihi, katika mikono ya malaika wakiwa wameibeba, tarfat ain, hata kwa nafasi ndogo ya kupepesa kwa macho, seconds, hatoiacha. Kwa sababu gani? Ni roho nzuri, roho ambayo imeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tarfat ainin hatta ya'khudhuha, mpaka waichukue, fayaj'aluha, kisha waichukue ile roho waiweke fi dhalika alkafan, katika ile kafani ambayo imetoka wapi? Kafani imetoka wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataichukua roho ya mu'min waiweke kwenye kafan na waiweke kwenye mkusanyiko wa marashi na manukato, waifinike ndani yake. Wayakhruju minha, katika ile roho itatoka ndani yake harufu ambayo asema ka atyabi nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ard. Ikishafinikwa roho yako na ile kafan na ile harufu mzuri, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itatoa harufu ambayo haijawahi kupatikana katika hii ardhi. Tasawari, hii nafsi ni yako ewe ndugu yangu unayesikiza, roho yako inatoa harufu ambayo haijawahi kupatikana katika hii dunia. Kwenye dunia kuna marashi kama sijakosea ya 100,000, 200,000, 300,000, alaisa hakadha? Mtu anakuambia hakuna harufu kama hii. Lakini kwa mu'min anakusanyiwa harufu zote mzuri kwa ajili ya roho yake.
kwa ajili ya baada ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inatoa ile roho na ile kafani harufu ambayo haijawahi kupatikana katika hii ardhi, anayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayasaduna biha, kisha wanapanda na ile roho mbinguni. Fala yamuruna ala mala'in min almalaika, hawapiti na ile roho yako, roho ya mu'min, sehemu yoyote ambayo kuna malaika, illa qalu, illa malaika wanaambiana, ma hadhihi ar-ruh at-tayyiba, roho yako imebebwa inapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wakisonga nayo malaika wanaulizana, ni roho ya nani hii? Ni roho ya nani nzuri namna hii? Ni roho gani leo imebebwa iko na harufu nzuri? Ma hadhihi ar-ruh at-tayyiba? Fayaqulun, malaika watajibu wakisema, fulanun ibnu fulan, hii roho ni ya fulan ibn fulan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaitaja jina ya yule mu'min kwa majina bora ambayo alikuwa akiitwa kwenye hii dunia. Hatta yantahu biha ila samai dunya, wanapanda nayo malaika wanauliza roho ni ya nani, mpaka inafika mbingu ya kwanza. Ikifika kwenye mbingu ya kwanza, fayastaftihuna lahum, inafunguliwa mlango wa pepo, malaika wanaifungulia. Fayushayi'unahu, kisha wanaishindikiza malaika ile roho, roho ya mu'min, roho ambayo iko na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Imefika kwenye mbingu ya kwanza, wale malaika wataishindikiza kuelekea kwenye mbingu ya pili. Ikifika mbingu ya pili, malaika wa mbingu ya pili wataishindikiza kwenye mbingu ya tatu, kwa sababu ni ruh tayyiba, iko na harufu nzuri. Nani atataka kuwa mbali na harufu nzuri? Wataiacha? La, ruhu tayyib, harufu nzuri. Ikifika mbingu ya nne, hawakai hapo, wanapanda nayo mpaka mbingu ya tano, wanaishindikiza. Hii ndio ruh ya almu'min. Kisha ikifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mbingu ya saba, fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, uktubu kitaba abdi, iandikeni hii roho ya mu'min katika iliyin, katika manzila ya juu katika pepo. Waaiduhu ila al-ard, kisha ile roho irudishwe katika ardh. Fa inni minha khalaqtuhum, kisha Mwenyezi Mungu anasema fa inni minha khalaqtuhum, hii roho mimi ndiyo niliumba. Wa fiha uiduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Roho ya mu'min baada ya kupita marhala zote inarudishwa katika mwili wa mwanadamu. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, itarudishwa roho ya mu'min katika mwili wake. Kisha hapa ndio mwanadamu anazikwa. Fayatihi malakan, akishaingizwa kwenye kaburi mu'min anajiwa na malaika wawili. Malaika gani wawili hao? Malaika gani wawili? Munkar na Nakir. Fayatihi malakani fayujlisanihi fayaqulani lah, malaika wanamuuliza huyo mu'min baada ya kumkalisha, man, kuna mtu hajui hii swali? Naam, man rabbuk? Kuna mtu hajui hii swali au hii jawabu? Kuna mtu hajui hii jawabu? Naam, unajua sah? Man rabbuk? Rabbi Allah. Swali ya kwanza. Swali ya pili anaulizwa, naam, ma dinuk? Jawabu ni dini ya Islam. Swali ya tatu ni naam, Anaulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maswali matatu, ukiwa hai na ukiwa kwenye hii dunia, ni rahisi sana kuyajibu, bali hata kama huwezi kujibu, mtu akikusomea unaweza kufanya nini? Unaweza kuleta jawabu. Lakini kwenye huo wakati mambo ni tofauti. Ikiwa haujaishi na Allah subhanahu wa ta'ala, uambiwe man rabbuk mara 1000 hautaweza kuitamka. Kabla ya kuzikwa, utiwe kwenye kabri yako, uambiwe sema Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, sema mara 1000. Lakini kama ulikuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, ulikuwa mbali na dini yake, ulikuwa mbali na mafunzo yake, ulikuwa mbali na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye hiyo wakati itakayokusaidia ni iwapo umeishi kwenye hii dunia katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaitaka kwako wewe na kuiridhia. Ikiwa tofauti na hivyo, hakuna njia utaweza kuyajibu haya maswali. Kwenye dunia unaweza kulemewa, usiweze kujitetea, usiweze kuongea, na labda uko na mali. Unaweza chukua maloya wazuri kwenye hii dunia na uwapatie kazi, waambie kila suali atakayouliza yule muniletee jawabu, mimi nifanye nini? Nijibu. Lakini kwenye wakati huo kuna ujanja wote unaweza fanya? Kuna ujanja unaweza fanya madamu uko hai, madamu uko hai ni wakati wa kusuluhisha. Madamu haijafika kwenye hii marhala ya safari yako ya maisha ya barzakh kwanza, kabla haijafika huu wakati ambao ni wakati wa kutisha, ayu alahibba. Na mimi nimechagua kuitaja hadithi sehemu moja peke yake katika sehemu ya mu'min na bishara mzuri na namna roho yake inavyochukuliwa, nikaacha sehemu nyingine ya hadithi ya mwovu na mtu ambaye sio mzuri, namna roho yake inavyochukuliwa, nikitarajia moyo wetu utaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Hakuna namna yote utaweza kujisaidia hiyo wakati, ila ikiwa kwenye juu ya ardhi ulikuwa umeishi namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kwa wewe. Uko wapi na swala zako tano kwa jamaa? Waswali swala tano kwa jamaa, ama waswali wakati ukijisikia, ama katika swala tano unaweza kuswali tatu, zingine Allah Karim. Naam. Uko wapi na swala tano? Uko wapi na kuambiwa Mwenyezi Mungu hataki hivi, anataka hivi, ukaacha yale matamanio ya nafsi yako kujiambia ni Mwenyezi Mungu amesema, mimi sitaki tena, nataka njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uko wapi na kuambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika tabia zake, katika namna alivyokuwa, alikuwa hivi na tunafaa tumwige, ukaacha kuwaiga mifano mibaya na ukamwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uko wapi na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Uko wapi na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kikweli? Tunamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kikweli? Ndiyo tukiulizwa man nabiyuk, kwa usahali tuweze kusema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twajua majina matatu peke yake ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio yote. Majina matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twajua.
Lakini ni sisi twajua majina ya waimbaji zaidi ya majina matatu labda. Ni sisi twajua majina ya wachezaji mpira. Utashangaa Muslim anakutajia majina manne matano ya mchezaji wa mpira, lakini huyu huyu Muslim hajui majina mawili matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi utaweza kujibu Rabbi Allah na humjui Mtume? Vipi utajibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wangu, na kwenye hii dunia kuanzia jina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haujui, maisha yake hujui, yote katika mafunzo yake uko mbali nayo. Tumjua Allah subhanahu wa ta'ala kikweli? Twajua katika aliyotufundisha na kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi? Ushawahi kujiuliza ama kujiambia, wacha ni kusanye katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka kwangu mimi nianze kuyafanyia kazi kwa bidii zaidi, moja baada ya nyingine? Ushawahi kushika kalamu na karatasi au kujiwekea kwenye ratiba ya maisha yako kwamba yale yote Mwenyezi Mungu amenikataza nitaanza kuwa mbali nayo kabla haijafika hiyo wakati ambayo hakuna njia ya kuepuka, hakuna ujanja, hakuna mali inaweza kusaidia ila namna ulivyoishi kwenye hii dunia. Kabla haijafika hiyo wakati, ni wakati wa kusuluhisha sahihi yaliyo baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe katika miongoni mwa wale ambao malakul maut wakija kuchukua roho yako wanakwambia ama wanasoma hii aya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim ايش almalaika. Wanasema nini malaika? Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati ايش kuntum tu'adun. Hutaki kuwa katika watu wanaopewa bishara kama hii? Zungumza na nafsi yako, tasawwar, hii wakati imefika na bishara unazopewa ni bishara mbaya. Hawaambiwi alla takhafu, siogope juu ya unayokwenda kukutana nayo, hayatul barzakh, hujui namna imekaa. La takhaf, malaika wanakutuliza roho pindi roho yako inachukuliwa. La takhafu wala tahzanu, na wala musifanye nini? Musihuzunike juu ya mnayoyaacha kwenye dunia. Ni watoto, la tahzan. Ni mali, la tahzan. Wa abshiru, hakumalizia hapo, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, anakubashiria malaika janna kabla ya kuingizwa kwenye kaburi. Nani asiyetaka bishara kama hizi? Lakini bishara kama hizi inataka bidii, inataka mwanadamu kuiasi nafsi yake ukiwa kwenye mgongo au juu ya ardhi. Nafsi bado, roho iko kwenye mwili wako, bado uko na wakati. Suluhisha, tengeneza, vaa hijabu ya kisheria, stiri mwili wako, vaa mavazi ambayo itakuwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kuridhika na wewe, na usivae mavazi ambayo italeta hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Vaa mavazi ambayo dada zako wengine wakikuona wanataka kuwa mfano wako mzuri. Vijana, tuweni kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maisha hayako guaranteed kwa mtu yoyote. Law annana idha mitna turikna lakana almaut rahatan an kulli hayy, walakinnana idha mitna bu'ithna wa su'ilna an kulli shay. Hii ndio ukweli ya maisha mwanadamu. Law annana idha mitna turikna, lau sisi baada ya kuanza maisha ya barzakh, turikna, tunawachwa, hakuna hisab, hakuna kufanyiwa hisab na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila sekunde ulioishi kwenye hii dunia. Turikna, tunawachwa. Lakana almautu rahatan an kulli hayy, maut ingekuwa raha kwa kila aliye hai. Bali katika wale ambao wamekusanya madhambi na machafu kwenye hii dunia wangefurahishwa na maut. Lesh? Kwa sababu baada ya maut kuna nini? Kuna usahali, hakuna hisab. Lakini mambo hayako hivyo. Walakinnana idha mitna ايش bu'ithna, tunafufuliwa sote. Wasuilna an kulli shay, na tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuulizwa yote ambayo tumeyafanya kwenye hii dunia. Bu'ithna, tunafufuliwa, hakuna atakayesahulika. Siseme labda mimi naweza ponea nisifanye nini, nisifufuliwe. Abadan. Kila aliyekufa atafufuliwa na kila aliyefufuliwa atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu hapa, kila mmoja ambaye yuko na sisi hapa anajijua nafsi yake zaidi, anajua mahali gani mimi nafaa kurekebisha. Kila mmoja wetu aliyekaa hapa anajua mimi nafaa kwenye jambo fulani na jambo fulani, nafaa nianze kusuluhisha na kubadilisha. Kila mmoja wetu. Kwa nini siku ya leo iwe ndio ile siku ambayo utaweka azma ya kusuluhisha yaliyo baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini baada ya siku ya leo isiwe daima kila sekunde unayokuwa ndani yake, kila wakati unayokuwa ndani yake, Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe? Kwa nini tusifungue chapter mpya na Allah subhanahu wa ta'ala ya kutafuta radhi zake, ya kuwa mbali na yote asiyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Mbele yetu iko hayatul barzakh, maisha ambayo hatujui namna ilivyo, kuanzia kwenye maisha ya kaburi, giza iliyoko pale ndani hatujui namna tutakavyokuwa. Hakuna ujanja wa kuwasha taa wala mshumaa, hakuna ujanja wa ile dhiki ya kaburi ukajiongezea, ila ikiwa kwenye dunia umekuwa katika hali mzuri. Ni sisi ambao hatuwezi kulala labda kwenye nyumba nzima mtu mmoja, khauf, taa zote ziko on, huwezi lala giza. Pamoja na hivyo khauf, washe ruqya kwa simu, utafute usingizi kwa shida.
Uko kwenye dunia, uko kwenye nyumba rumu tatu, rumu nne, unashindwa kulala, hauna raha. Tasawwar, uko kwenye kabr na ile giza iko pale ndani, usiku wako wa kwanza kwenye hiyo kabr, vipi utakuwa? Utampigia fulani, niko na shida moja mbili tatu, njoo nisaidie? Hakuna. Ni jambo gani itawasaidia hapo? Kitu gani? Naam, amal zako. Dada zangu na ndugu zangu, tuwekeni azma ya kusuluhisha yaliyo baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kutoka uamke mpaka saa hizi kuna mambo binadamu umeyafanya ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Weka X mambo hayo. Kesho sikutokee yaliyokutokea leo. Uwe namna hii. Tuko na mtihani ya vijana kwa wasichana. Ha? Messages zinapishana. Alaysa kadha? Ha? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kata yote ambayo Mwenyezi Mungu hayuko radhi nao. Tufungueni peji mpya na Allah subhanahu wa ta'ala, peji ambayo imejaa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejalia hii hayat albarzakh, kuanza hii maisha ya barzakh kwa mwanadamu, kuanza kupatikana maut, na akaificha hii maut, kutojua mwanadamu ni wakati gani na sehemu gani na hali gani roho yake itachukuliwa, hajui, kwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, ili ewe mwanadamu daima uwe katika taa, uwe katika ibada, uwe katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sio uwe katika hali Mwenyezi Mungu hataki, hali ambayo kuna hasira zake, kwani maut inaweza kukujia wakati wowote. Inaweza kuwa ile wakati umepanga kufanya jambo mbaya, pale ndo mauti ikakufikia na ikawa huo ndio mwisho wako. Lakini kusalimika na kuwa ya maisha baina baina 50-50, chagua njia moja. Chagua njia moja. Ni njia gani? Njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kufanya yale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayataka. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Kwenye hii aya nyuma, kabla aya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'da yawmin fas'alil 'addin qala bal labithta, na'am,
قال إن لبثتم إلا قليلا.
qala in labithtum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun. Sah. Afahasibtum. Angalia kwenye hizi aya nilizosoma, kam labithtum fil ardi adada sinin. Wanaulizwa watu ambao wameonyeshwa moto, wanasema labithna yawman au ba'da yawm. Mtu labda ameishi kwenye dunia miaka 50, lakini kwenye hiyo wakati ile miaka 50 yote ambayo haina khairi ndani, anaisummarize na kusema labithna yawman au ba'da yawm. Hii ndio dunia. Utaishi na starehe zote za dunia, utaishi na kumaasi Mwenyezi Mungu maisha yako yote, lakini utaisummarize hii dunia kwa udogo sana, yawman au ba'da yawm. Hii ndio dunia. Afahasibtum, usidhanie enyi wanadamu mlioneemeshwa miaka mingi kwenye hii dunia kwamba hamutosimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Safari inayotusubiri sio safari rahisi, Safari ambayo huwezi imagine. Tunaamini kuna hayatul barzakh, kuna mazuri kwa mwenye kufanya mazuri na kuna mabaya na adhabu kwa yule ambaye hajaishi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusalimika na kujisaidia kwenye huu wakati, chagua njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikimalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alielekea makaburini na akaona masahaba wamekusanyika kwa ajili ya kumzika mmoja katika sahaba. Akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika mbele ya mahali mayit anapozikwa, kisha akawaambia, ya ikhwani limithli hadha fa'iddu, enyi ndugu zangu, kwa yale yanayotusubiri katika maisha ya barzakh tujitayarishe nayo. Alaka yetu na Allah subhanahu wa ta'ala iwe mzuri na kujitahidi daima kuwa katika taa na njia anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tasimamia hapa, naona nimepitisha wakati namna inavyotakikana, kunafaa mpaka na nusu, sah? Naam. Wanasema hii mic wanasema ni tamu, kuzungumza hutaki kusimama. Fa naomba radhi na naomba msamaha wenu kwa kuongeza madakika zaidi. Ila huna, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ati nufusana taqwaha, zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.